Nataka kuongea na Watanzania ambao bado haja make up mind yake kuhusu maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Nataka niongee na Mtanzania ambaye bado anawaza, sijui mimi naogopa, sijui nitakufa, sijui nitapigwa na polisi, sijui nitafanywa nini. Nataka nikwambie kwamba hii issue niliyoposti leo kuhusu mambo ya VVU Tanzania, kuhusu Samia kukata vipimo vya mama wajawazito, vipimo vya ukimwi vya mama mjamzito kipindi cha kunyonyesha, kuviondoa vile vipimo. Nataka niwaambie hatari yake ni nini. Hatari yake ni kwamba kinaenda kuzaliwa kizazi cha Tanzania maskini wenye VVU. Ni wale wa Tanzania wenye hela za kwenda Aga Khan, za kwenda private, sijui wapi, watakaopona hapa. So wewe unaogopa kuandamana kwa sababu sijui utahatarisha maisha yako, sijui Samia atakuwa. Samia tayari anawaua Watanzania maskini bila kuandamana. Achana na hao ambao ameshawateka, hao zaidi ya 200 ambao ameshawateka. Sasa hivi anaenda kuwaua watoto wenu kuanzia tumboni kwa VVU. Mmeona hapo comments za mpaka wafanyakazi wanaofanya kwenye vituo sasa hivi, toka nimeposti leo wananifuata, wanaofanya kazi kwenye vituo vya afya wananiambia sasa hivi wanawafungulia wamama kadi za clinic bila kuwapima HIV na magonjwa ya zinaa, bila kuwapima, sababu vipimo hakuna. Hivi hebu niambieni, kinaenda kuzaliwa kizazi gani sasa hivi Tanzania? Hii yote anafanya ili aweze kusave pesa, aweze kusave pesa ili yeye na watu wake waishi maisha ya kufuru ambayo tumeshayaona, ili apate pesa za kuwahonga wakuu wa idara za vyombo vya ulinzi na usalama, ili aweze kuhonga mkuu wa polisi, ili aweze kumhonga mkuu wa usalama wa taifa, ili aweze kumhonga mkuu wa jeshi. Mmeona mfano kwa Mombo peke yake, hela anayotumia kwa Mombo peke yake, bado kwa IGP, bado kwa mkuu wa jeshi, bado hivi watu wengine. So hii nchi haiwezi kwenda hivi.
Huyu ni Mange Kimambi ameendelea na kuwasihi Watanzania ambao bado wanaogopa kwenda kwenye maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 ambapo ni siku ya uchaguzi mkuu wa nchi, kwa maana uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani. Kinachoendelea ni kwamba anaendelea kuhamasisha kwamba nchi nzima waamke kwenye maandamano kwa ajili ya kupinga uchaguzi huu ambao sio wa haki kwa mujibu wake. Lakini ameona pengine kwa watu wengine ambao wanahisi ni jambo gumu, hawawezi, wataogopa kufa au kufanya nini, ameendelea kuwasihi na kuwasisitiza kwamba mpaka sasa hivi baadhi ya vitu vimeharibika na vimetolewa. Kwa mfano vipimo vya VVU kwa mama anayenyonyesha vimeondolewa. Bila shaka inaweza kuwa ni hatari kwa watoto wetu, ni hatari kwa kizazi kijacho, kwa nchi ya Tanzania. Watakaopona ni wale ambao wana kipato kizuri, watakwenda private kwa ajili ya kwenda kutibu familia zao, lakini pia na kwenda kupima. Endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD Sports Zone, endelea kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.